Haleluya! Kwa hiyo ile asili ya upendo wa baba na mama ambayo haina ulinzi tena, haipo tena. Nimeongelea the best case scenario where baba na mama wapo na wanapendana, lakini kuna versions nyingi za hizo scenario kwenye maisha ya watoto. Watoto wanazaliwa, wanatelekezwa. Mfano mimi, sisi tulivyozaliwa, mama hakuwa na uwezo wa kutulea, ikabidi atupeleke tukakulie kwa baba yake, kwa babu, sio tena kwa bibi, kwa babu. Kule kwa babu, bibi na babu walikuwa wanagombana kila siku. Bibi alikuwa anapiga pombe sana, babu alikuwa ni yani, kulikuwa hakuna mahusiano mazuri, walikuwa ni watu wanaopambana, wanapigana kabisa. Kwa hiyo sisi kazi yetu wakati mwingine ilikuwa ni kwanza tunashuhudia mapigano ya bibi na babu, halafu kuna ndugu wengine ambao hawakuwa katika mazingira yale, ambao walikuwa hawapendi sisi tukae pale kwa babu. Wanasema mama yetu anamsumbua baba yake, babake mzee, na walikuwa wanatuambia tukiwa watoto wadogo kabisa. Can you imagine unapata hizo information ukiwa mtoto mdogo? Labda hiyo ni kesi nyepesi mno. Kuna wengine wamepata kesi nzito zaidi, watoto hao. Sasa wakiwa katika mazingira hayo ambayo yako dry, ni makavu, hayana upendo, unategemea kweli wanaweza kuilingana Torati? Wanaweza kumpenda jirani yao? Kwa sababu hata hawajui kupenda ni kupi. Ukiwaambia kupenda kwao ni kujigeuzia mambo yote kwao wenyewe. Desperation ya upendo wao ni of course sasa katika mazingira ambayo tumekuwa na namshukuru Mungu, ndiyo yalikuwa ni magumu, kulikuwa na element fulani za sustainability. Tulikuwa tunajua tunaweza kusonga mbele hata baada ya kutoka kwa babu na kurudi kwa mama, tukakuta mama ameolewa na baba mwingine, akawepo baba wa kambo, naye alikuwa na watoto wake huko. Wale watoto wa kambo wale walivyokuja, wa baba wa kambo ambao ni ndugu zetu sasa, walivyokuja kukawa na ushindani, yani it was a new environment, kukawa na ushindani. Kwa hiyo tukawa tunapambania chakula na nini, sio kwa sababu chakula hamna, chakula kilikuwa kizuri, walijitahidi katika namna ya mwili. Baba wa kambo alijitahidi kweli katika namna ya mwili, akatulea. I understand now, yani naelewa difficulties zilizopo ambazo alikuwa anaziface, lakini alijitahidi akatulea, na mama mzazi alijitahidi akatulea katika mazingira yaliyoanguka na yaliyovunjika. There is not that love of God. Yani acha tu hapo kwenye nyumba, you find neighbors wengine they just don't like you, hawakupendi tu kwa sababu wewe, mama yetu sio alikuwa ni mwalimu wa Kiingereza. Kwa hiyo katika jamii alikuwa anakaa, alikuwa anatakiwa yeye anasimamia wanafunzi waongee, wajifunze kwa vitendo, kwa kuongea Kiingereza. Alikuwa ni mwalimu mzuri sana. Sasa walimu wenzie ambao walimu wenzake huko, staff members wenzie walikuwa hawawezi kuongea Kiingereza. Kwa hiyo walikuwa wanamchukia kwa sababu ana enforce ile English only kwa wanafunzi ili wanafunzi wajifunze. Mambo mengi yalikuwa yanafundishwa, masomo yote karibia yote kasoro Kiswahili tu yalikuwa yanafundishwa kwa Kiingereza. Kwa hiyo kulikuwa na ulazima wa wanafunzi kujifunza Kiingereza, lakini watu walikuwa wanamchukia mama na wanachukia familia yake yote kwa sababu ya kuenforce kitu kizuri kwa wengine. So evil was rampant, ubiquitous. Evil ilikuwepo kwa wingi, kulikuwa na uzito wa uovu, watu wanakuchukia tu from nowhere. You cannot, yani unachojifunza katika mazingira haya ni chuki zile, yani na uovu ule sasa unaita na roho za kipepo zinatawala katika hayo mazingira, kwa sababu ni mazingira yao. Hata kama mtu hajazialika zile roho kwa maneno au kwa vipi, lakini kwa matendo yao, kwa maisha yao walikuwa wanaishi kwa wivu, kwa husuda, kwa chuki, walikuwa wanazialika zile roho zinatenda kazi kwenye maisha yao. So katika mazingira kama hayo hautegemei mtu Akampenda Bwana Mungu wake kwa moyo wake wote, kwa nguvu na kwa akili zake zote. Na Bwana Yesu alipokuwa akielezea hii amri ya zamani, alikuwa anasema hivi, Torati yote na manabii vimemalizikia hapa, vimening'inizwa katika haya maneno. Sasa Torati inasemaje? Mpende Bwana Mungu wako. No, haisemi hivyo actually. Amri ya kwanza inasemaje? Mimi ndimi Bwana Mungu wako. Na of course ni ndefu sana ukisoma kwenye hivi ni Kutoka ile sura ya 20 ni ndefu, sio tu usiabudu miungu wengine au mimi ndio Bwana Mungu wako usiabudu miungu wengine. Ameelezea kwa urefu sana pale, ameielezea hiyo amri kwa urefu sana, sio vile unavyoijuaga wewe tu. Ngoja, na muda wa kutosha hapa niangalie Kutoka sura ya 20. It's one of these two books. Yes, ni Kutoka sura ya 20. Mungu kwanza mstari wa kwanza, Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ndimi Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, kutoka katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu ya mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao, nami na warehema elfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Hiyo ni amri ya kwanza. Umeona? Sasa sisi tumekuwa tunaijua zamani, imekuwa summarized tu. Unaishi maisha yako yote iko summarized tu. Mpende Bwana Mungu wako. Eti amri ya kwanza, mimi Bwana Mungu wako, usiabudu miungu mingine. Basi. Look at how detailed that one commandment is. Kwa kule kujua huko kupenda kwenyewe. Mimi nilikuwa sijui kabisa, sijui nitajifunza wapi kupenda. Nitajifunza kwa wanadamu. Wanadamu wote nilikuwa naishi nao kulikuwa na elements, maana kupenda is one direction, unapenda tu, hauwezi kupenda na ukachukia at the same time and uka make sense, uka achieve results. No, unapenda tu, unaonyesha upendo tu, hauchukii. Sasa watu wenyewe walikuwepo wengine walimu wazuri sana. Alikuwa mwalimu anaitwa Mwalimu Kimario huko shule ya sekondari. Yule yani kiroho safi kabisa. Yule alikuwa na hana chuki yoyo, hana kinyongo kabisa. Mwalimu mwingine anaitwa Mwalimu Ngelime, yani naye yeye safi kabisa. Ila kulikuwa na walimu ambao yani ukikutana naye tu, sio wote kwa kweli, ni wengi walikuwa ni wazuri, wana mioyo mizuri, kina Mwalimu Mwinjuma. Natamani Mwalimu Mwinjuma siku moja aje afuatilie mafundisho haya. Walikuwa na mioyo mizuri sana, safi, yani safi, hawana chuki na mtu. Lakini walikuwapo wachache bwana, yani utafikiri umemwibia kitu, umekula chake kitu chake fulani, yani ana roho ya kukunja kabisa na chuki ya kabisa watu Ila nawafurahia walimu wazuri walikuwepo. Alikuwa mwalimu mwingine marehemu sasa hivi anaitwa Mwalimu Makuka. Alikuwa ananipenda yule mwalimu. Yaani alikuwa hana kinyongo niseme, labda inawezekana nisielezee kwa namna hiyo ya kwamba alikuwa ananipenda, lakini alikuwa anani appreciate. Ndio hivyo nafikiri alikuwa ananikubali. Yaani Mungu, nisemeje sasa kwa sisi, kwa mimi mlokole nasema tu Mungu abarikiwe kwa ajili ya kina mwalimu marehemu Mwalimu Makuka, marehemu mwalimu okay, ni marehemu Mwalimu Makuka na walimu wengine ambao bado wako hai mpaka sasa, walionyesha upendo, walionyesha mfano wa upendo. Lakini sasa katika mazingira hayo hayo kulikuwa na wengine ambao wao kazi yao ilikuwa ni moja, kukuchukia, yaani wanapingana na mtoto. Sasa okay, labda nimetumia muda mwingi mno kuelezea mfano huo, lakini na kuja kwenye maisha sasa hivi tuna huduma kwa watoto, tunafanya huduma kwa watoto, tunaona jinsi the majority majority ya watoto wanavyoishi. Mtoto anakuja hana uniform, inabidi wewe mwalimu utafute hela kidogo umpe mtoto akanunue uniform. Uniform imechanika, viatu hakuna. Hapa mjini, mimi sisemi kijijini. Kijijini sisi tulikuwa tunatembea tu pekupeku mpaka shuleni, haina shida. Of course mama alikuwa anatununulia na viatu, tulikuwa na viatu, lakini most of our colleagues walikuwa wanapiga zao peku peku mpaka shuleni, no problem. Ila sasa huku mjini na mazingira yameshabadilika sasa hivi, mtoto anakuja hana uniform, unategemea kuna chochote cha ziada cha anachojifunza katika maisha ya watu wanaomzunguka? Anajifunza desperation. Ndivyo ilivyo kwa watoto wengi. Kwa hiyo hiyo ndio sababu ambayo ilimfanya Bwana Yesu akaja duniani akasema, jamani, ile ya zamani ile mmeshindwa, hamna nyinyi asili ya upendo. Uovu umeenea sana duniani, violence, fujo zimeenea sana duniani. Fujo, violence, neno violence maanake ni violation of another person's either right or just violation of another person. You just violate the other person. Yaani you bully people. Mwalimu anaweza akambully mwanafunzi basi tu kwa sababu mimi ni mwalimu, nina mamlaka, then you are in for it. Au bosi anaweza akambully subordinate wake kwamba mimi ni bosi wako, kwa hiyo utafanya vile ninavyokuelekeza kufanya, whether you want, whether you like or not. Ndiyo mazingira ya ulimwengu wa sasa hivi, ndio asili ya mtu. Na huyo mtu anaweza kwenda kanisani vizuri Jumapili na akatoa na mafungu ya kumi kabisa, anamtolea Mungu. Yale mafungu ya kumi yanafanyika kuwa ni ghadhabu kwa Mungu. So kwa sababu hiyo sasa, nafikiri nimeeleza sasa kwa urefu sana, kwa sababu ya kule kushindwa kwa asili ya mwanadamu, ndio maana akaamua sasa kui replace hiyo asili ya mwanadamu na asili yake. Hiyo asili yake ndio ina uwezo wa kuyafanya mapenzi ya Mungu. Nitaendelea sehemu inayofuata hapa nilipoishia.